Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Manara, asalamu alaikum. Natamani useme neno moja kutokana na kile ambacho amekiandaa siku hii ya leo ndugu yetu Diamond Platnumz.
Jambo jema.
Okay. Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu nafahamu
Kutoka kule.
Ngoja wanakuja.
Huyu ni Manara akiwa na
Yanjizi kaa steady hapo my dear. Kuwa steady.
Angalia mtavunja na ona utavunja hii.
Hatutaweza kuona, naomba
Turudi nyuma basi jamani.
Upendo ulioje huu!
Sasa mbona si
Hicho ndicho ambacho kinaendelea hivi.
Njoo huku, njoo kuja sina Tazama kile ambacho kwa wenye mwenye light unakaaje nyuma mwenye light?
Mwenye taa toka nyuma.
Mbona taa unakaaje nyuma sasa?
Sasa
Mwenye light toka huko. Haji Sunday Manara akiwa anawasili.
Hapana.
Kaka Haji, neno lako lolote. Hili ni jambo kubwa na umekuja na mke wako na mmependeza sana. Neno lako ni lipi kaka?
Nashukuru, ni jambo jema tunafanya, tumekuja kumsupport Hamisa. Hamisa rafiki yangu years and years and years, na Azizi ni mchezaji wa klabu yangu, kwa hiyo kwa mbali for holiday, lakini lazima tuje kwa support kwenye harusi yao kama tulivyokuja juzi kwenye engagement. That's it. Sasa
Okay.
Kwa namna gani unafarijika Haji Manara kuona mtu wake karibu kama kumzungumza hapo Hamisa Mobetto leo anaingia katika sherehe ambayo wewe mwenyewe ulifanyia hapo hapa Superdome, pengine mfumo utakuwa ule ule, mapenzi yanazidi kudumu na Allah azidi kuleta kheri.
Hamisa amepita mambo mengi, amepitia changamoto nyingi. Unapoona mtu anapitia changamoto nyingi alafu anapata mume, unafarijika. Mimi nafurahi sana. Watu wengi hawamjui Hamisa. Unajua sisi kwenye mitandao tunachotumiwa na tunavyoishi ni tofauti. Hamisa kwangu ni mmoja wa wanawake niseme mahiri, ana akili, alafu cooperative. Mimi Hamisa hajawahi kukosa shughuli yangu yoyote yoyote, hata iwe ndogo kiasi gani, nikimwambia anakuja. Kwa hiyo kwangu ni faraja. Lakini Aziz toka amekuja hapa amekuwa kijana wangu mahiri, ananiheshimu, ananipenda. Sasa unapoona couple aina hii Hatuwezi kuiacha. Na kwangu mimi leo ni siku nzuri sana kumwona mwanamke kama Hamisa anaingia katika ndoa, kwangu ni faraja.
Na kaka, umesema hapo kwamba Hamisa amepitia changamoto nyingi, labda ni moja kati ya nyingi ambazo unazifahamu wewe, ungetuhabarisha na sisi kuona kwamba furaha yake sasa imekwenda kukamilika, kaka Haji Manara.
Kama uzijui basi siwezi kuanza hapa kuzungumzia habari ya changamoto. Nimezungumza in general. Kama wewe uzijui na wewe ni mwandishi, basi utakuwa mwandishi wa ajabu sana.
Na
Siwezi kujibu.
Uliposti utani wakati ulikuja kwenye mahari siku ile, alafu ukaenda Zanzibar ukasema wanapeleka mahari wengine honeymoon tunakula sisi. Nikiashiria kimoja pia kwamba nyinyi ni familia sana, lakini pia nikiashiria kimoja kwa ya upendo kati yako na mkeo Zailisa, na kwamba bado nyakati za kula honeymoon haziishi, kila siku penzi lazidi kuwa la moto.
Sisi tumekubaliana tufurahie maisha ya ndoa. Ndoa sio kugombana gombana kwenye mitandao. Ndoa sio kutengeneza drama drama. Sisi kwetu ndoa ni furaha, na tumekubaliana hivyo. Wote tumepitia changamoto za ndoa, wote tunajua raha na karaha za ndoa. Kabla ya kuoana tumekubaliana tukapeane furaha, na ndicho tunachokifanya.
Na pia umehudhuria ndoa nyingi sana na mastaa, though pia Diamond Platnumz kuna uwezekano mwaka huu kuoa.
Sasa swali hilo nadhani ndio muuliza Diamond. Mimi sistahili, sidhani kama nastahili, utakuwa unanikosea. Ningetamani rafiki yangu aoe, ningetamani sana aingie katika ndoa, lakini sasa lini ataoa, ataoa au haoi, sidhani kama ni swali langu.
Eshe kugusia labda kidogo kwamba nataka kuoa.
Yes, ana dhamira, unaiona dhamira yake, lakini lini, muda gani, subiri, ataoa inshallah. Hawezi kukaa vile siku zote, kuna siku ataoa mwenyewe atakapoamua, mimi nataka kuoa, ataoa, na tumwombee dua aoe, kwa sababu ndoa ina raha. Unaona mimi hapa nina raha.
Ya kweli.
Unaonekana kaka.
Mimi na pia.
Mimi nataka nijue ulisema kwamba leo Zailisa atapendeza na kweli amependeza kweli kweli. Gharama zake za mavazi, japo leo uliandika kama utani kwenye ukurasa wako wa Instagram kwamba atavaa kibwaya na nini, lakini tumeona ameng'aa na wewe umeng'aa.
Ngoja niwaambie, mimi nishavuka level za kwanza kutaja alichovaa mke wangu. Yaani hizo ni level za watoto sana. Mimi kubwa brother, yaani lazima ujue na hadhi na haiba kubwa. Nianze kutaja mavazi ya huyu alafu baadaye muanze kutupa majini. Mwacheni alichokivaa, kama mnaona amependeza sawa, ukiona hajapendeza basi, lakini sianze kusema kiatu milioni 8, wigi si ile. Hapana, shavuka level hizo ni za watu machale machale. Mimi nishavuka katika level hizo za kujadili mavazi na kupendeza kwa mtu.
Na leo inaonekana ni mtu mwenye furaha sana, yaani tabasamu, lakini pia
Always, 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 always. Siseme leo, sema always, always. Mimi sijawahi kuwa na yani always nakuwa na furaha.
Sawa sawa. Mwanzoni mwaka 2024 tulishuhudia jambo lako kubwa hapa Haji Manara. Tunaweza tukawa sahihi tukisema umekuwa kama inspiration pia kwa baadhi ya wasanii, na kwako Zailisa inaweza kuwa pia kama inspiration pia kwa baadhi ya wasanii wenzako kwenye industry ya movie, na wao kuwa wanakubali kuolewa mara baada ya kuona utayari wenu pia.
Siwezi kusema kwamba mimi na inspire, wala siwezi namjibia mke wangu, wala sisi hatufanyi inspiration. Sisi tumeoana kwa sababu ni sheria ya dini. Sheria ya dini haitutaki kuzini. Mke wangu na mimi tumekubaliana tu hatufanyi inspiration ni labda 5-10%, lakini kwanza kubwa ni sheria ya dini na sheria ya nchi. Kwa hiyo
Basi kwa kumalizia, ushauri na saha, dua njema.
Amin, Mungu awajalie na nyinyi waandishi muoe.
Bana ni Haji Sunday Manara akiwa anaingia kwenye ukumbi huu wa Superdome akiwa ameambatana na kipenzi kabisa Zailisa. Ndivyo ambavyo.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.